Karibu mwanangu. Nimefurahi kukuona. Maana ni muda sasa. Karibu.
Asante mama mdogo. Nimeona nije nikuone leo maana siku nyingi sana hatujaonana.
Karibu mwanangu. Karibu sana. Kakako Nelka jambo lakini.
Kaka hajambo. Mama, nimekuja hapa. Kuna kitu nataka nikuelezee kuhusu kakaangu. Siku hizi simuelewi kabisa kakaangu. Naona kabisa amebadilika, yani ni mtu wa mawazo, yani halali, kutwa yupo tu na mawazo, nikimuuliza anijibu. Kwa hiyo nimekuja mama unielezee, huenda kuna kidogo unakijua.
Pole sana mwanangu. Lakini Nelka ni mtu mzima. Ni mtu ambaye sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, ni lazima awaze. Hasa akiangalia kuna nyinyi mko nyuma yake na yeye ndiyo kaka kwenye familia. Nafikiri ataacha kuwaza mwanangu. Ni lazima awaze.
Bro, nilikuona ni mtu wa maana sana. Alafu nilitarajia kukusaidia. Kumbe ni msaliti mkubwa wewe. Unatembea na mke wangu? Bro, mbona mimi sikuelewi? Wewe ni nani? Huyu ni mke wangu mimi. Huyu hapa ni mke wangu mimi.
Mimi usimjui. Alafu we kaka, umetumwa eh? Sijawahi kukuona tangu nizaliwe. Haya, huo upenzi umekujaje? Sikiza nikwambia wewe. Sitaki mazoea na binadamu nisiyemjua. Si unanielewa? Alafu wewe, huyo aliyekutuma kampelekee majibu yake kwamba mimi Neema ni hatari kwa afya yake. Si unanielewa wewe?
Tena inaonekana issue ya singi ni kwangu. Ni kama vile nimeshakuona sehemu. Mimi ni yule yule unayemfahamu. Wala hujakosea.
Kwa hiyo kuhusu swala la mawazo, ni lazima awe nayo.
Ni sawa mdogo, mimi nimekuelewa. Lakini kaka Nelka siku hizi ni mtu wa mawazo, yani halali kutwa. Yani ni mtu wa mawazo kiasi kwamba nashindwa hata kuelewa. Na hii ndo sababu ya kuja mimi hapa ili unielezee baada ya kifo cha wazazi wetu, labda kuna kitu ambacho unakijua.
Kwa kweli mwanangu, hamna kitu chochote ninachokijua. Labda kuhusu kifo cha wazazi wako, hamna ninachokijua.
Wala hujakosea. Na huyu ni mke wangu. Kweli
Wewe! Alafu unaendelea kuongea, yaani unaendelea kuongea. Mimi sio mke, mimi sikujui.
Bro, jishikilie. Naona kama nataka kujichanganya. Nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Hapo utakuwa umejichanganya. Hebu tuondoke. Unaonekana kichwani sio?
Ila Nelka lazima awe na mawazo, kwa sababu Nelka Ni mtu mzima, anawaza. Akiangalia nyinyi ndugu zake mko nyuma, lazima awaze. Kuwa na mawazo Nelka ni jambo la kawaida, ni lazima awaze sana.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa. Ndio hilo tu lilonileta hapa.
Basi utamwambia kaka yako Nelka kama atapata nafasi kesho aje nyumbani, aje anitembelee.
Sawa, mimi nitamwambia.
Usiache kumwambia, mwambie aje anitembelee.
Sawa mama mdogo. Sawa.
Tutazungumza vizuri tu na Nelka, vizuri tu.
Aya, sawa basi mimi naomba niondoke.
Umenishtukiza mwanangu, sijakuandalia chochote.
Usijali mama mdogo, utaniandalia siku nyingine.
Haya mwanangu, asante.
Mzee, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Na nyinyi ndo wazee wa zamani ambao mmeishi hapa miaka mingi. Watu hatuishi kwa amani, hatulali kwa amani, tunaota ndoto za ajabu, tunakimbizwa. Mbona mfanyi kitu mzee wangu? Mimi kuna kitu nimehisi. Inawezekana Nyundo ni mchawi. Kama sio Nyundo, Nelka. Sasa wao kama wana mabifu yao, kwa nini wasipambane wao kwa wao mpaka wanatuingiza sisi watu ambao hatuna hatia? Na nyinyi mnajua na mnaendelea kukaa kimya, kwa nini hamfuatilii hili jambo?
Mjukuu wangu, sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimekaa hapa kwa ajili ya maisha yangu na watoto wangu. Sikukaa kwa ajili ya kufuatilia habari za watu au habari za mtaani hapa. Sasa mimi ninachokuomba mjukuu wangu, wewe naenda nyumbani kapumzike. Usifuatilie habari hizi zingine ambazo wewe hazikuhusu, utakufa bure. Wewe bado mtoto mdogo. Sijui umenielewa?
Kwa nini uniambie nisifuatilie? Basi inawezekana na wewe umo katika hao watu. Na wewe ni mchawi.
Umefanya vizuri kuja Nyundo, kwa sababu nilikuwa nakutafuta na ni bora leo kukutana hapa. Unajua nini? Sisi ni wanaume na sisi tunatakiwa kutetea kata yetu mpaka mwisho. Lakini kwa nini machafuko yazidi kuendelea ndani ya kata yetu? Na kwa nini watu wazidi kufa na kupotea? Eza viumbe vya ajabu ajabu vinajitokeza kwa muda wowote. Nguo nyeusi, nguo nyekundu, kiukweli nimeshindwa kuelewa. Lakini najua Nyundo, mimi na wewe tunaweza tukashimama upande mmoja kwa ajili ya kuweza kupambana ile giza. Najua moyo wako una maumivu, nami pia moyo wangu una maumivu kwa sababu ya kupoteza wazazi. Yawezekana kupitia hili jambo kuna ukweli ambao mimi na wewe tunaweza tukaligundua.
Nakupa kwanza pongezi Nelka, kumpata mwanamke mrembo mweupe kama wewe, yaani naona mnaendana.
Sawa Nyundo, mpenzi wangu mrembo ameng'aa mweupe kama mimi. Sasa nadhani hiyo sio jibu langu. Umeenda mbali na jibu na ulizo wangu ambao mimi nimekuuliza. Kwa nini kila siku ninapokuambia jambo wewe umenipatia mambo tofauti?
Unanibadilisha lugha tena mimi mchawi? Mimi sio mchawi. Mimi na akili zangu timamu na kueleza kwa busara iliyokamilika kwa faida yako. Leo unaniambia mimi mchawi? Ni watoto sasa hivi hamwambiliki, hamna heshima. Wewe una busara, mtoto mzuri lakini heshima huna.
Wewe busara unazo.
Nenda zako huko.
Kwa nini unasema hujui na wakati unajua kila kitu kinachoendelea?
Mimi sijui hayo uliokuja kuniambia.
Yaani wazee ni bure kabisa, tunakaa na wazee hapa watu wazima ovyo, hamfanyi jambo la maana, mnakaza kuongea ongea tu, hamfanyi kitu chochote. Wewe unikome. Si umenielewa?
Mimi nimekufahamisha vizuri kwa usalama wako. Ni watoto wa siku hizi jeuri.
Wewe ni mchawi katika wale na wewe umo. Si unanielewa?
Mimi? Kumbe watoto sasa hivi nyinyi hamna maana. Nenda zako huko.
Na nitapiga kelele majirani wote wajue kwamba wewe ni mchawi.
Kosa langu hilo. Sasa wewe nakwambiaje? Wewe nenda. Yote kukuta utajua mwenyewe.
Na yanikute, nikate hapa hapa. Nikate hapa hapa kauli msongee. Wewe si mchawi, unajivunia uchawi wako. Niue. Mbavu wewe.
Mmelelewa vibaya nyinyi na wazazi wenu.
Mtu mzima ovyo.
Msiotaka kusikiliza maneno ya wazee mtaani. Mimi ndo mzee wa mtaani hapa.
Bana wewe. Kwenda zako.
Why?
Nelka, naona wewe ni mpambanaji sana, tena mjasiri. Kwa hiyo pambana sana, kuna siku utapata jibu lako.
Oh, okay, Nyundo, asante. Sasa nimeanza kugundua kitu. Unajua wanasemaga kila mara moyo inauma ndio nitafuta mganga. Mimi nitazidi kupambana na nitazidi kutafuta ukweli, ila shukrani.
Ila Nelka, wahenga wasema sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Mume wangu kipenzi, sio kila anayelala ni dondola.
Basi sawa, niwaache muenjoy.
Mpenzi, kwa nini umemwangalia sana Nyundo? Kuna jambo?
Amna, hapana.
Lakini mpenzi, kutokana na hili fumbo lako kuna jambo nimelielewa, kwa sababu huyu Nyundo ni kama dondola kweli, kwa sababu muda yoyote yupo mbali na binadamu. Sasa tutamfananishaje sasa?
Huyo atakuwa dondola.
Kweli? Okay, sawa, tuendelee na mambo yetu basi.
Babu, dunia imeanza kuharibika. Dunia imefika mwisho. Wale ambao walikuwa marafiki sasa hivi ni maadui. Babu, kuwa makini.
Mjukuu wangu, mbona unaongea kama mtu mzima? Maneno yako unaongea yote ya mafumbo matupu. Unamaanisha nini?
Babu, namjua Nyundo?
Ndiyo.
Namjua Nelka?
Ndiyo.
Kuna siri unajua juu yao?
Ndiyo.
Asante, mimi naondoka.
Sawa. Tukasema yule mtoto ana hekima sana.
Mungu ndo kamtuma. Na maana katoka huko kaja kuniambia mimi maneno ya busara sana. Huyu Mungu kamtuma huyu. Asante Mungu.
Neema rafiki yangu, hongera, nasikia umeolewa na Nelka.
Asante, japo kwenye sherehe yangu hujaja.
Pia rafiki yangu, unamjua huyu Nyundo?
Si rafiki wa mume wangu.
Nyundo ni mshirikina, na isitoshe Nyundo ipo karibu na mume wako, na mimi nimeshuhudia matukio mengi sana ya kuhusu huyu Nyundo. Kwa hiyo kuwa makini rafiki yangu.
Mzee, nimekufuata hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Siri gani unayoijua ambao unashindwa kuniambia mimi? Na kwa nini watu wakufuatilie fuatilie? Ina maana kuna kitu ambacho nakielewa.
Kijana, sikiliza nakwambia. Mimi siishi hapa mtaani kwa kufuatilia matatizo ya hapa mtaani. Mimi naishi hapa nyumbani kwangu na familia yangu, si vinginevyo.
Kama kuna watu wananifuata, unasikia wewe wananifuata wananiambia habari za mtaani, mimi sizijui.
Binadamu wabaya. Mimi ninajua nina marafiki, kumbe marafiki zangu wote wanafiki. Yaani sio wewe mpaka marafiki zangu wengine. Shamsa, nikajua unanitia hapa rafiki yangu kunipongeza na kuniambia niishi vizuri na mme wangu, unipe mawili matatu na mimi. Unalitia hapa unafiki. Sasa huyo Nyundo akiwa mchawi, na huyo Nelka akiwa mchawi, mimi nanihusu nini? Mimi nanihusu nini nakuuliza?
Rafiki yangu, anayekuambia anakupenda, utakuja kunikumbuka.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba.
Sawa, lakini nakuomba mzee, kama kuna jambo ambalo nalijua, naomba uniambie.
Nyundo, wewe ni mtoto mdogo tu. Kama hujakula nenda kale, kama hujanywa chai nenda kanywe. Usifuatilie habari hizo za kuhusu. Mimi ni mkubwa na mzee wa mji huu na akili timamu. Kama kuna jambo lolote nitakwambia.
Shikamoo dada.
Marhaba.
Samahani.
Bila samani.
Naomba kuzungumza mara moja.
Hamna shida, karibu. Karibu ndani.
Hata hapa yatosha.
Hapa hapa nje?
Ndio.
Sawa, hamna shida.
Dadangu. Tena samahani.
Bila samahani.
Mimi nimeelekezwa na mtu na ameniambia kwamba nikifika hapa kwako unaweza ukaniambia yule mtu ambaye namtafuta.
Yupi huyo?
Ameitwa Jabali.
Jabali? Unamuulizia Jabali? Unamtafuta Jabali? We Jabali wa nini? Na una shida naye gani mpaka unamtafuta? Umetokea wapi mpaka unamtafuta Jabali? Yule Jabali mtoa roho za watu. Jabali mla watu. Jabali aloniulia wazazi wangu, aloua familia yangu mimi, alonisababisha mimi naishi kama sina ndugu, nasahaulika. Hauna umekuja kunimalizia kabisa. Jabali kaniulia mimi wazazi wangu, kaniulia mimi ndugu zangu.
Pole dadangu, pole. Ila mimi simtafuti kwa ubaya, nataka nimjue kwa sababu nami pia kuna mambo nataka nimuulize.
Mambo yapi hayo? Au na wewe ni miongoni mwao umekuja hapa kunimalizia?
Hapana. Hapana dada, na mimi pia nimepoteza wazazi wangu, na hiyo ndo sababu ya mimi kumtafuta Jabali.
Umesema wazazi. Umesema wazazi. Kwani wewe ndo Nelka?
Ah, mimi ndo Nelka.
Jamani! Ah. Okay, sikiliza, nyanyuka. Sikiliza. Wewe nenda. Nitakutafuta kwa muda wangu, tutaongea.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni machozi na upweke wa.